Kifua kuwa ifikiapo Agosti 8 ataibuka mshindi katika kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa. Francis Mtalaki.
Mtazamaji, taarifa ambazo hazijathibitishwa zinaarifu kuwa maafisa kadhaa wa polisi huenda ikawa wameuawa baada ya kuvamiwa na washukiwa wa kundi la Al Shaabab walipokuwa wakielekea kutoa usaidizi sehemu moja kaunti ya Garissa iliyokuwa imeshambuliwa na kilipuzi. Kulingana na taarifa, wanamgambo wa Al Shaabab walishambulia na kuharibu vifaa vya mawasiliano ya simu eneo la Fafi, kaunti ya Garissa usiku wa kuamkia leo. Hamza Yusuf amefaulu kututumia taarifa ifuatayo.
Asubuhi ya leo majira ya saa 3 saa 4 hivi kuna shambulizi jingine ambalo limeweza kutokea katika maeneo haya ya Fafi ambapo inapakana na eneo bunge la Dadaab, ambapo shambulizi hilo liliweza kutekelezwa na watu ambao wanadaiwa wamejihami na silaha hatari. Wameweza kuwaua maafisa kadhaa ambapo kwa sasa hatuwezi thibitisha idadi ya maafisa hao, kisha wameweza kuchukua gari moja na kuteketeza jingine. Maafisa hao walikuwa wanaelekea katika eneo la Fafi ambalo jana usiku mashambulizi mengine yameweza kutokea ambapo watu wanaodaiwa kutoka kundi la Al Shaabab waliweza kuharibu masafa ya kuweza mawasiliano au communication katika eneo hilo. Waliweza pia kuteketeza chuma hilo na madarasa kadhaa katika shule ya Fafi. Kisha tunaarifiwa kwamba waliweza kuua mwalimu mmoja kutoka shule ya msingi ya Fafi. Tuko mbele ya hospitali ya Dadaab ambapo mwalimu mmoja ambaye amejeruhiwa katika shambulizi hilo la jana usiku ameweza kuletwa hapa na anapokea matibabu kwa sasa. Hatungeweza kukubaliwa kuingia ndani kwa sababu ya labda kuweza kupokea taarifa kutoka kwa mwalimu huyo. Unakumbuka kwamba kumekuwepo na mashambulizi kadhaa katika eneo hili la Dadaab, hususan watendi wa Al Shaabab walikuwa wakitega vilipuzi vya kuweza kulipua magari ya maafisa wa usalama. Na katika shambulizi la jana katika eneo la Fafi tuliarifiwa kwamba wameweza kuzungumza na wenyeji na waliwaambia kwamba bado wataweza kurejea maeneo hayo na kutekeleza mashambulizi zaidi. Baadhi ya matamshi ambayo kundi hilo walikuwa wamesema ni kwamba shughuli kubwa ambao wamekuja kutekeleza ni kulenga maafisa yoyote ambaye anafanyia kazi serikali, awe afisa wa usalama, awe afisa wa mwalimu. Kwa hivyo ni hali ambayo imezua taharuki katika maeneo haya.
Naam, huyo ni Hamza Yusuf akiwa maeneo ya Fafi mapema hii leo, akiendelea kufuatilia taarifa hizo ambazo kama